Kwa hiyo mara nyingi unapofanya vizuri watu wanajaribu kukuhusisha na kusainiwa katika pengine record label mbalimbali kwa sababu tu ya kufanya kwako vizuri.
Watu wanakuwa wanafikiria sana hicho kitu. Wewe ukifanya kazi vizuri, tena kazi ambayo ikiwa kama inaenda kwenye kulenga kazi ya mtu fulani, kazi ambayo ina kitu kikubwa ndani, watu waga wanafikiria hivyo. Sema ndio ni story ambayo mimi nimesikia, ila sijawahi kuifuatilia. Unajua ukiwa msanii unatakiwa usikie mengi na uongee kidogo. Ya, nimesikia pia hivyo. Ila mimi sijajibu chochote na haijanijia, kwa maana mwenyewe na mambo mengi kichwani na nataka future yangu ije iwe vizuri zaidi mimi mwenyewe, kwa maana mimi ni mtu ambaye natakaga kuwa mimi kama mimi na sio mimi niwe kama wewe. Unajua? So ndo hivyo.
Sawa. Unaliunga mkono hili swala la mashabiki kujiandalia kwamba mtu akienda record label fulani lazima afanikiwe, pengine ndio maana walikuhusisha na WCB. Unaliunga hili mkono kwamba ukiwa katika record label fulani lazima utafanikiwa. Ni kweli au ni dhana ambayo pengine mashabiki wanakosea kuwahusisha wasanii wao?
Hamna, mashabiki hawajakosea, na mashabiki wao wanaangalia kitu ambacho msanii anachokifanya na wanakilinganisha pia. Aizo msanii huyu msanii wetu Amido kwa kazi yake ambayo anaifanya anaweza akakaa pia Wasafi hivyo, anaweza akakaa pia lebo fulani lebo fulani, kama ulivyosikia hivyo wanaongelea kuhusu Wasafi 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 hivyo. Ni wao ndo wana uwezo wa kujaji mambo kadri na uwezo wao, so mimi na mimi kama mimi idea kuwa kwenye lebo bado sijakaa na kuifikiria vizuri hilo. Kwa maana mimi mwenyewe naitwa Zamo, Zamo Boy Music, ni kitu changu ambacho mimi najitahidi kukikuza. Ingawa bado uwezo hatujafikia, ila kwenye miaka ambayo iko nakuja tunajitahidi pia kusogeza kama tutakuja kuita lebo kabisa. Ila swala la kukua kwenye lebo fulani la hilo bado nasikia mengi, sio tu Wasafi, mengi kabisa kuendana na kazi ambayo tunafanya. Yeah, ndio hivyo bro.
Sawa. Niambie kuhusu ukweli. Nikikwambia unitajie listi yako ya msanii mkali kwako kibongobongo, kumeweka katika listi kwamba huu ni msanii ambaye anafanya vizuri sana. By the way, ulikuwa unafanya tour pia Kongo and of course kujifunza lugha yao na nini. Na utuambie Kongo ni msanii gani ambaye kibongobongo anasikilizwa sana? Kwa sababu nilifanya interview na mrembo mmoja anaitwa Rola, ni Miss Tourism, aliniambia hakuna msanii ambaye anasikilizwa sana kule Nigeria. No.
Kusikiliza.
Nigeria. Ni uongo. Niambie kuhusu wewe, ni msanii gani unaona huu ni msanii mkali? Yeah, na msanii gani ambaye anapata airtime sana Kongo?
Unajua Bongo kuna wasanii wengi ambao ni wakubwa na wasanii wengi wanaofanya vizuri. Muda ambao nilikuwa Kongo tulibahatika kusikia wasanii ambao wanafanya vizuri pia hapa, na sio wasanii tofauti, wale tu ambao wasanii wote ambao wanafanya vizuri kwenye muziki wa Bongo hapa, basi ndo wale wale ambao wanasikika huko.
Sawa, kuna yule ambaye ngoma zake zinachezwa sana, popular song zake zinakuwa ni popular, ukienda huko utasikia let's say Maua Sama, let's say sijui Nandy, labda wanasikika sana. Nitajie msanii ambaye yani ni wote wanachezwa, lakini kuna mmoja atakuwa amezidi kuchezwa ngoma zake.
Unajua muziki kitu ambacho nimekisoma sana Kongo mimi na kujitahidi kukikagua zaidi, kukifunua wazi. Muziki wa Kongo ni muziki ambao uko mkubwa, ni mkubwa sana na wasanii wengi na Wakongo wengi hawaupi sana mziki wa nje nafasi kubwa hivyo. Kwenye kusikizwa Diamond mziki wake unafika, yani kwanza Wasafi kiujumla, kwa maana ukiongea Wasafi unakuja Harmonize katoka huko, Rayvanny pia katoka huko, hivyo Wasafi inasikizwa huko, Alikiba anasikizwa, ila ni hivyo, hiyo nafasi kubwa Kongo hawaipi sana, kwa maana huko si kuna wasanii wanapitia watu wanakaa na muda mwingi sana kusikiliza mziki ambao unafanya Fally Ipupa, mziki ambao unafanya Koffi Olomide. Si unajua Kikongo, watu wanaelewa Kikongo. Ni kama huku kuna Waswahili ambao wanaongea Kiswahili hivyo. Watanzania pia wako focus sana kutusikiliza tunachokiimba kwenye lugha ya Kiswahili ni kitu gani. Huwezi ukakaa unasikiliza 100% sana mziki ambao umeandikwa kwenye lugha ya Kikongo kabisa, kwa maana huwezi ukauelewa vizuri. Sema ndio hivyo pia Kongo. Yeah, ndio kitu ambacho mimi nimekigundua. Ila wasanii ambao wanafanya vizuri ndio ambao nimekutajia. Yeah.
Sawa. Mario vipi? Anasikilizwa Kongo?
Mario katika wasanii ambao wanasikizwa Kongo ya nadhani yule nimeshaongea tena kwenye media. Mario ni katika mmoja wa wasanii pia ambao wanafanya vizuri pia Kongo, akitoa ngoma Kongo inaenda, na Kayumba pia. Yeah.
At that time nimesikiza ngoma yako mpya na Nay wa Mitego. Ni bonge moja la goma sana. Nimeipenda. Kwa nini licha ya kuwa na connection na wasanii wengi ambao unafahamiana nao, kwa nini this time ukaamua kumchoose Nay wa Mitego akae pale?
Kwanza mimi siwezi nikasema kwamba kwa nini nimchukue Nay na nisichukue wasanii wengi ambao nafahamiana nao. Sema nafahamiana na wengi, na brother pia nilikuwa ni msanii wangu pia wa ndoto alikuwa ambaye nilikuwa nataka kufanya. So unajua sisi ni kizazi cha ambapo tupo katikati hapa kwenye mziki. Ya, na watu ambao tulikuwa tunakaa tunawaona kwenye ma TV na kuwafikiria kuja kuwa kama wao, aidha kufanya kazi kama wao, aidha kuwa karibu nao, ndo muda ambao unakuwa sehemu fulani unawatafuta. Ukiwa na uwezo wa kumwafload mnasaidiana na kusupport hivyo. Ya, mimi nimefanya kazi na bro na Mitego, na sio tu na Mitego ambayo nimefanya naye kazi, nimefanya kazi pia na Kayumba ambayo imetoka nyuma, kisha ndo nikaja nikafanya kazi na Mitego. Naye tumeongea naye, ni bro amenisupport. Yeah, alikuwa free na muda wake akajitoa tukafanya kazi hivyo. So
Sawa. Jitaniua pengine kuna mtu sasa ataniua. Hajatembelea upepo Diamond na Mbosso kweli? Kwa sababu acha nikiangalia ni ngoma ambazo hazijapishana muda, almost kama miezi miwili au sio manager Kibaka? Miezi miwili au mwezi mmoja hivi nafikiri ndio ukatoa ngoma yako.
yeah, ni kweli haijapishana muda. So kwenye kutoa mimi kwanza ni mimi hapa ni mtu ambaye sikuwagi naangalia upande wangu wa kulia na kushoto kwamba kuna nani. Nadhani toka mwanzoni nimekuambia kwamba mimi natakaga niwe kama mimi kama mimi. So nitake niwe fulani. Mimi niwe kama wewe, mimi niwe kama yeye, mimi niwe kama Kiba manager hapo. Yaani mimi ni mimi kama mimi, na nikitaka kufanya kazi yangu nakuwa naweka muda wangu na uangalie hivi.
Una invest your time.
Yeah, muda wangu nafanya kile ambacho mimi najua kwamba nikifanya hiki na nikipita humu kitanipitisha sehemu pazuri ya manufaa. Na sio kuangalia kwamba fulani kafanya hichi, aiza nisifanye mimi pia kwa sababu fulani kafanya hichi inaweza kaniingiza mimi kwenye kushinda, aiza kwenye kushindwa. So mimi naangalia ambacho ninachokipanga na siweki percent 100 kwenye mafanikio. Naweka percent 50 kwenye mafanikio, percent 50 kwenye kukosa. Kwa maana nikiweka percent 100 kwenye kazi yangu ambayo ninayoifanya, aidha kwenye mpango wangu wote ule ambao ninaolenga kufanya, nikija kufanikiwa nitakuwa nimefurahi kweli, nikija kukosa nitakuwa nimeumia kweli. Ndio maana nagawanya percent kwenye kazi yangu. Sema ndio hivyo, sijaangalia chochote kwamba ataniua huku ya Mbosso, ya kwangu pia ataniua, aidha inaweza kanishindisha mimi. Sijaangalia huko, natoa ataniua na percent 50 na kusubiria mafanikio yake, aidha ikija kuwa kwenye kushuka, aidha ikija kufikia sehemu ambapo yuko juu, basi hiyo ni Mwenyezi Mungu ndo anaangalia. Yeah.
Okay, bado maswali yangu matatu ya mwisho nafikiri. And of course najua una ratiba nyingi kidogo.
Yeah.
Tuzungumzie Kayumba. Ni ngoma kali.
Mwasi.
Mimi binafsi nimeipenda.
Yeah.
Lakini nimeona ile ngoma imepandishwa katika YouTube ya Kayumba. Kulikuwa kuna makubaliano yote kati ya kwena na Kayumba? Kwa sababu wote miongoni mwa comments za mashabiki ambao tunasema die fans wako ambao wanakufahamu walisema imekuwaje pengine hukuwapa taarifa pia, kwa sababu hata mtu akitafuta ione katika channel yako.
So kuhusu maelewano yetu kibinafsi yapo, na kwenye kufanya kila kitu huwaga mtu anakuwaga analenga kitu.
Sure.
Yeah. So Kayumba ni msanii mkubwa na ni status nyingine tofauti na mimi.
Yeah.
Yeah. Channel yangu na ya Kayumba ipo tofauti. Kwenye makubaliano yetu ndo ilionekana tufanye hivyo ili mradi mimi niweze kupata kitu fulani. Umenisikia bro? Audio nikaweka kwenye channel yangu. Vyote ni vya kwangu mimi. Nimegharamia vyote mimi. Ya, ili mradi kazi ifike hapo. Na kwenye kutoa video nikaona ili mradi kweli kazi iende. Ikikaa video kwenye channel ya Kayumba na audio ikakaa kwangu, basi kazi itafika sehemu. Nikaona tufanye hivyo.
Piga maafa.
Yeah. Sasa hivi video ipo sehemu nzuri, audio pia ipo sehemu nzuri, kwa maana mimi najua mtu ambaye amesikiza video amejitahidi kunifuata, kwa maana muda ambao nimeachia Mwasi. So mimi kiupande wangu iliweza kunifikisha sehemu fulani. Kwa ukiwa unaingia Instagram unakuta DM sijui 900, sio kitu kidogo. Yeah, tena nchi tofauti ambao wanakufuatilia wanakuandikia, sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa. Basi.
Ndio hivyo, iliniongeza kitu kabisa na inazidi kuniongeza kitu na inanipa heshima. Ya, na itaendelea kunipa heshima kwa maana sio kazi ndogo, na mimi kwenye kazi mimi ni msanii ambaye najitahidigi sana. Kwa maana kutoka Kongo, kutoka hapa kwenda Kongo unajifunza sana kitu, kurudi hapa najifunza tena kitu. Ni mmoja wa kitu ambacho nakuwa najitahidi kukuza kazi zangu. Unaona kitu kama na hicho bro. Sema nakuwa nikitafuta kitu fulani, na sio kwa mara ya kwanza aidha naweka kwa msanii, nimeweka Kayumba. Inaweza ikatokea nikafanya tena collaboration na msanii mwingine. Nikiwa naendelea kutafuta kitu ambacho nakitaka ukipata, naweza nikafanya pia hivyo. Naweza nikaweka tena aidha nikaweka video kwenye channel yake hivyo, ila ngoma yote ambayo nakuwa naweka ni video naweka kwenye channel ya YouTube ya msanii mwingine, kwenye ma digital platform zote ngoma inakutiwa kwenye digital platform za kwangu mimi.
Okay, sawa.
Yeah.
Tumalize na hii. Hivi kati ya Mwijaku, H Baba na Baba Levo kwa Kongo, nani ni famous? Nani maarufu?
Ukisema masuala ya Mwijaku, Baba Levo na nani na H Baba, kwanza sijui kwenye status ipi.
Yaani kwenye status ya watu ambao ma influencer labda wanazungumziwa, let's say.
Kitu mimi pia naweza nikaulizia, sijui kama ni influencer, ma influencer au Baba Levo, Mwijaku ma influencer au mimi kama mimi ninavyo wakagua sigundui kama ni influencer, kwa maana kuna msemo ambao una trend kwamba ni chawa machawa.
Ni ma influencer.
Yeah.
Of course, okay, sawa, kwa mashawa. Ni yupi cha yupi ambaye anapendwa Kongo?
Kwanza Kongo sidhani kama hilo swala linavuma sana.
Au anaga time kwa na machawa Kongo?
Kongo hamna hiyo time ya kufuatilia machawa. Ni kitu ambacho nimekigundua pia huko. Hawafuatilii sana machawa. Ila kwenye kusikiliza maneno ambayo yanakuwa yakizuga hapa na pale, wanasikiliza. Kongo swala kufuatilia kwamba huyu ni chawa fulani, chawa chawa nini, yani hayo hayapo.
Hawana time hiyo.
Ila sijui niseme H Baba amewahi kusikika kwenye ngoma ya Awilo, kwa maana tunajua Awilo ni upande wa Kongo, amesikizwa huko kama H Baba, H Baba, H Baba hivyo.
Kubwa sana. Okay.
Yeah.
Sawa. Tumalize na hili hapa la mwisho. By the way, hongera, umekuwa na video kali. Ni miongoni mwa vitu ambavyo naviplani nyimbo zako zina video kali.
Hey, siku zote waga kitu kizuri cha juza chenyewe, na siku zote watu wanasukuma kitu ambacho ndo watu wanakisukuma. Aidha hata kusaidia mtu, anasaidia mtu ambaye anaona ana kitu ambacho anachokifanya yeye kwanza mwenyewe. Yeah. Hiyo pia ni moja ya mchango ambao mimi nakuwa nikitaka kufanya kwenye kazi yangu, na watu ambao tunakuwa tukisaidiana nao kwenye kazi Chimix Chimanga ni mmoja wa idea ambayo tunakuwa tukiweka sana kwenye kazi ambayo tuko tunafanya. Ni bora hata kama kazi leo itashinda kufika sehemu fulani, basi tufanye kitu kiwe na quality fulani, angalau mtu fulani akiona anaona kwamba sema huyu dogo kama wewe hivyo, unaona kwamba anachangia kwenye kufanya vichupa vikali, sio tu kwenye vichupa, hata kwenye audio. Najitahidi kufanya audio ambayo itakuwa na quality nzuri kali hivyo, ili mradi kesho ama kesho yake mtu akija kugundua mimi ni nani na kitu fulani, anakuta tayari nimeshajipanga na vitu vizuri. Yeah, sema ndio hivyo bro.
Sawa. Bana, mimi nakushukuru kwa time yako.
Yeah, asante sana bro. Nawashukuru pia nyie kwa mwaliko wenu, kwa maana mmeona kitu ambacho ninachokifanya sio kidogo, na mmeona pia kujadili mawili matatu na mimi ili mradi tuweze kutrendisha kazi ambayo tunaoifanya.
Sure.
Asante sana Bongo Trend, Amido Zamo Boy.
Kasi.
Ukitaka kunifuatilia kwenye Instagram Amido, YouTube Amido, YouTube digital platform zangu zote utaingia kwenye YouTube hapo utakuta link, kwenye Instagram Amido utakuta link yangu. Chao, asante sana.